Karibu sana mtazamaji wangu, Mungu wetu akakubariki. Karibu kwenye channel hii Tafsiri ya Ndoto Yako, ukiletewa nami Mchungaji Reverend Peter Shama Njihia. Nasema kwamba Mungu akubariki. Kwa mara nyingine nakukaribisha tena kwenye channel hii Tafsiri ya Ndoto Yako, ukiletewa nami Mchungaji Peter Shama Njihia. Karibu sana. Leo hii ningependa nikaweze kukufundisha ndoto hizi ambazo unapoziota zinakuashiria ya kwamba unashinda vita, unashinda vita. Ningependa kukusaidia kuelewa kwamba maisha haya tunayaishi ni vita. Kila siku kuna vita. Kuna wengine unapitia vita vya kiuchumi, unapitia vita vya magonjwa, unapitia vita pale ofisini, kazini, nyumbani, wapitia vita kwenye hela zako, kuna vita. Ila sasa ndoto hii ama ndoto hizi nitakazokuonesha, Mungu anakuletea ili ukaweze kujua kwamba unashinda vita. Kumbuka kwamba ni mapenzi ya Mungu na ni kusudi lake ili ukaweze kushinda vita. Ni lazima utakabiliana na vita, but huwezi ukaitoroka. Huwezi ukaitoroka, maana ni kusudi la Mungu ushinde hali unayopitia. Ukishinda basi kuna thawabu, ukishindwa basi pia utakuwa umelose kitu cha maana maishani. Sasa jambo lingine ambalo nataka uelewe ni kwamba Mungu amekupa hakikisho. Kuna hakikisho ambao Mungu amekupa kuhusu vita. Hakikisho ni kwamba wewe ni mshindi. Biblia inasema kwamba katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda katika Kristo Yesu. Kwa hiyo ni kusudi la Mungu, ni mapenzi ya Mungu tukaweze kushinda vita ambavyo tunapitia maishani. Kuwa na vita maishani sio shida, sio tatizo, but unahitaji ama shida ni kwamba unaposhindwa. Kuwa na vita maishani sio tatizo, tatizo ni kwamba unaposhindwa. Kwa hiyo sio kusudi la Mungu ukashindwe. Sikiza Kumbukumbu la Torati 20 inavyosema. Deuteronomy chapter 20 verse 4. Kumbukumbu la Torati 20 na mstari wake wa 4 inasema hivi, inasema, kwa maana Bwana Mungu wenu ndiye awaandamaye kwenda kuwapigania juu ya adui zenu ili kuwaokoa ninyi. Narudia tena, kwa maana Bwana Mungu wenu ndiye awaandamaye kwenda kuwapigania juu ya adui zenu ili kuwaokoa ninyi. Tunaposoma andiko hili linatupa tumaini, linatupa hakikisho ya kwamba Mungu anaambatana nasi, anaenda nasi katika kila changamoto, vita unayopitia. Mungu yuko nawe, anaandamana nawe ili ukaweze kushinda, ukaweze kushinda. Kwa hiyo ndoto hizi zinazokuonesha zitakuwa zinakuashiria kwamba kuna ushindi kwa hali yote unayopitia. Ndoto ya kwanza, wakati wote unapoota unamuua nyoka. Kwenye ndoto umeona umemuua nyoka, aidha umemgonga na fimbo ama umemkata kwa upanga, umemdunga kwa mkuki, basi inaashiria ya kwamba unashinda vita. Kunayo vita ambao ulikuwa unapigana, yawezekana vita vya kiuchawi, vita unapitia magonjwa na ukaota ndoto hii ya kwamba umemuua nyoka, basi hongera sana, hii inakuonesha kuna vita ambavyo unashinda. Kama ulikuwa ni mgonjwa ukaota unamuua nyoka, basi inaashiria kwamba uponyaji unaupata. Hali yako haikuwa nzuri kiuchumi na nini, ukaota unamuua nyoka, basi inaonyesha kwamba Mungu anaenda kuponya uchumi wako na tayari umeshinda vita ambavyo ulikuwa unapitia maishani. Elewa kwamba nyoka katika kiwango fulani anaashiria vita vya kichawi. Anaweza kawa anasimamia uchawi, laana na pia Anaweza kuwa anasimamia roho ya mauti. Unapoota naye, wakati mwingine unaona anataka kukushambulia, basi kuna roho ya mauti, kuna laana na pia kuna uchawi inayopigana nawe, unapaswa kuishughulikia. Kwa hiyo kama umeota umemuua nyoka, ni ushindi. Wengine unapata kwamba unaota nyoka kwenye kitanda chako ama ameingia kwenye bedroom yako, inakuashiria kwamba kuna vita kwenye ndoa yako, kuna vita kwenye ndoa yako. Mama huyu akanieleza kutoka pale Dar es Salaam ya kwamba yeye amekuwa akiota, anaona kwenye duka lake nyoka akiingia, nyoka anaingia kwenye duka, na kutoka wakati alipoota nyoka akiingia kwenye duka, ndio maisha yake yaliharibika, mambo yake yaliharibika kabisa. Sasa nini najaribu kusema? Wakati mwingine anaweza tumika nyoka, kama kwa kesi huyo mama ni uchawi ya kuharibu kazi yake. Sasa kama kwenye ndoto unaweza ota umemuua nyoka, hongera sana, Mungu anakupa ushindi. Ndoto ya pili, unapoota, muda wote unapoota mtu aliyekufa amefufuka tena, umeenda pale, labda ulikuwa unaangalia jeneza ama umefika tu pale ukaona yule mtu amefufuka. Kuna mtu alikuwa ananiambia anaenda kwenye matanga kisha anaona mtu aliyekufa anafufuka. Ukiota mtu aliyekufa anafufuka, basi inakuashiria kuna vita umeshinda, kuna vita umeshinda maishani. Kama ulikuwa unapitia hali ya kudumaa, yani hakuna kusonga, stagnation maishani, unakuta kwamba kila kitu unachojaribu akifaulu, maisha yako haifaulu. Yani unakuta hakuna chochote kinatendeka, kinaenda vizuri maishani, kisha ukaota ndoto hii, basi inakuashiria unaenda kupata breakthrough, upenyo mkubwa kwa maisha yako. Kuna upenyo unaenda kuupata. Kitabu cha Warumi 8, Romans chapter 8, Warumi 8:11. Warumi 8 mstari wake ni wa 11, nasema, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu. Aha, aliyemfufua roho, aliyemfufua Kristo kutoka kwa wafu, ikiwa anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuisha na mili yenu iliyo katika hali ya kufa. Aha, kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Kwa hiyo muda wote unapoota mtu amerudi kwenye alikuwa amekufa akafufuka, basi na kuashiria kuna mambo mapya yanaenda kufanyika kwa maisha yako. Umeshinda vita, iwe ni vita vya kiuchumi, iwe ni vita gani ulikuwa unapitia, basi na kuonesha kwamba hivyo vita umevishinda. Hongera sana na Mungu akakupe ushindi kwa kile unachokipitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoto ya tatu ambayo itakuwa ya mwisho kwa leo hii, maybe majaliwa kesho nitakupa sehemu hiyo nyingine. Muda wote unapoota ndoto unaogelea kutoka baharini ama kutoka kwenye mto. Sio kuogelea unaingia, bali unatoka. Unaona unatoka kwenye bahari ama unatoka kwenye, unaogelea ukitoka kwenye mto. Basi ndoto hii inakuonesha umeshinda vita, umeshinda vita. Wacha nikusomee kitabu cha Isaya. Isaya, the book of Isaiah, Isaya 43. Isaya 43 mstari wake wa pili. Nasema, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hautateketea, mwali wa moto hautafanya nini? Hautakuunguza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapopita kwenye maji mengi na kwenye mito, basi Mungu yuko pamoja nawe. Sasa inakuonesha unapoota unatoka, Mungu anakuzungumzia kwamba unashinda, umeshinda hiyo vita, unaondoka kwenye matatizo ulikuwa unapitia, kunao ushindi mkubwa sana kwa maisha yako. Kwa hiyo usikate tamaa Kwa mambo unayopitia. Kama umeota hizi ndoto, basi hongera sana kwa sababu ya ushindi ambao Mungu anakupa maishani. Umeshinda. Hata kama ulikuwa unapitia hali gani, ukaota ndoto hii, basi hizi ndoto Mungu anakuzungumzia ya kwamba mwanangu, binti wangu, umeshinda vita, umeshinda vita. Basi hongera sana kama umekuwa na hiyo ndoto, ninakutangazia ukapate ushindi katika eneo lote la maisha yako. Barikiwe sana hadi kipindi kijacho. Huyu ni mchungaji wako Reverend Peter Shama Njihia wa Greater Works International. Kumbuka kulike, kumbuka kusubscribe kwa channel hii ili muda wote ninapokuwa hewani, ninapopost mafundisho yote yale, utakuwa mtu wa kwanza YouTube kukutumia notification ama alert kukujulisha kwamba niko live kwenye kipindi. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Asante kwa kuchagua channel hii. Amani ya Yesu iwe nawe, na kumbuka siku zote kwamba Yesu bado yupo. Shalom.